Tumeweza kupata sehemu ambayo ni nyumbani kwa mtaalamu ambaye aliweza kumfanya Khalid kuweza kugandana na Sauda. Sasa tumeambiwa kwamba hapa ndo nyumbani na ndo sehemu ambapo kilinge kikubwa kipo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumeweza kufika kutokana na maelekezo ambayo tumeweza kupewa, na mshukuru Mwenyezi Mungu imekuwa ni rahisi kuweza kupaelewa. Kama usiende kwa haraka kwa sababu nyumba za watu bwana, anaweza kumkuta mtu afu hataki kuweza kuonekana. Kwa hiyo tuweze kuzingatia sheria kidogo. Weka kamera chini, usizime, weka tu chini. Maana wengine bwana hawapendi kuonekana, kuna kwa sio vizuri. Odi mama. Shukrani sana. Samani mamangu, tupo na kamera kidogo hapa, ila sisi ni watu wa kuripoti matukio, habari. Kwa tumefika hapa kidogo, tulikuwa tunahitaji kuweza kuzungumza na mhusika ambaye ametuleta hapa. Sasa sijajua kama kutakuwa na uwezekano wa kuweza kufika hapo kwa ajili ya kuweza kuzungumza kabla tujaruhusu kamera zetu hapa kuweza kukumulika.
Karibuni.
Tunaweza tukafika eh? Sawa, tuondoke. Shukrani sana mamangu. Shikamoo.
Marahaba, kwema. Mara.
Kwema kabisa bwana. Samani kidogo na usiogope. Tumefika hapa kidogo, kuna jambo ambalo limetuleta na kutokana na maelekezo na nini, lakini kabla ya kwenda mbali tungependa kwanza kujithibitishia kwamba kuna ukweli wowote kuhusiana na maeneo haya. Ndani ya nyumba hii kuna mtaalamu anaishi?
Ndio yupo.
Yupo.
Ndio.
Na tumemkuta?
Ayubu ametoka.
Yupo, ametoka. Anaweza akachelewa kurudi.
Sifahamu katika mizunguko yake kama atarudi sasa hivi au vipi.
Okay. Sawa. Na ningependa kufahamu labda unamfahamu vipi ama mna uhusiano wote labda
Hapa sisi tupo nyumba ya familia.
wa familia?
Na wewe ni mwanangu.
Bwana, tupo na mama wa mtaalamu. Sawa, mama, labda unaweza kunanili?
Ngojeni kidogo ni pate kidogo cha kujistiri. Tunajua tena mzazi
Yeah, ni kweli, kweli kabisa. Sawa sawa. Naam, bwana, kwa bahati njema iliyoje tumeweza kukutana hapa na mama mwenyewe. Sasa kama ambavyo nafahamu bwana, inawezekana kukana mengi sana ambayo tunaweza tukazungumza naye. Habari, salama dada, habari?
tena huko kuna mdogo wake
Mdogo wake. Okay, sawa sawa. Sawa. Mambo anasemaje lakini mama? Pole na majukumu.
Lanshepo.
Kidogo kwenye kufuafua. Okay, sawa. Umesema wewe ni mama kabisa.
Mimi ni mama kabisa.
Okay. Unamzungumzaje mwanao kwanza? Ni mtu aina gani?
Mwanangu mimi shughuli zake ni kama hizo mlizosikia. Ni mganga wa jadi. Ndio anaendeleza shughuli zake hizo.
Historia ya uganga wake ilikuwaje?
Huo aliupata tu tangu akiwa bado kijana mdogo mdogo. Ndio alianza hivyo hivyo kidogo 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 kidogo. Mwisho wake ni mtaala.
Okay. Wewe hapa mtaani kwa jina maarufu unafahamika jina gani?
Mimi hapa kwa jina maarufu kabisa Mama Songa. Sawa.
Maana
Kwa jina tena na mama maarufu.
hilo ndio jina maarufu. Nimekuuliza hivyo kwa sababu unajua ukishakuwa na mtoto wa design hiyo lazima watu watakufahamu tu.
Watanifahamu.
Ndio maana nimekuuliza hivyo. Ningependa kufahamu pia, samahani nimekukatisha. Umesema kwamba hujui muda wa yeye kuweza kurudi.
Sijui muda wake atakaorudi kusema kweli, maana huwa anatoka kwenda kufuata shughuli zake. Sawa.
Okay, sawa.
Hizo hizo.
Kwamba kufuata shughuli zake kama
Kama kwenda zake kwenye madawa yake nini, na ana maduka yake mengine ya madawa huko. Kwenda kuchukua na kuleta.
sawa kabisa. Hivi ilikuchukua urahisi gani kuweza kukubaliana na mtoto wako kuwa katika hali kama ile kwa uganga?
Hiyo nimekubaliana nayo kwa sababu ndio hali halisi alokuwa nayo tangu mwanzo. Najua tena mambo ya Kiswahili Swahili haya. Uliza hivi maana shetani maana ni mwisho wake kama kaendea hapo.
Kuna kipindi uliteseka naye.
Niliteseka naye kidogo, kumauma nini ndio hivyo.
Sawa kabisa. Mama bwana, sisi tuna tatizo. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekuta mama. Na nimependa sana kwa sababu umekuwa ni mtu mwepesi kuweza kuzungumza na sisi. Alafu pia ndani yake naona kwamba ushirikiano wako unaweza kutusaidia kwa ukubwa zaidi.
Kuna kijana kidogo kwenye changamoto mpaka sasa ninavyozungumza na wewe mamangu, akili zake kama haziko sawa, na tumeweza kufuatilia, tuliambiwa kwamba inawezekana mganga ndiye ambaye amesababisha haya mambo.
Ndio.
Sasa nikasema kama ni mganga basi tuweze kuangalia namna ya kuweza kuzungumza naye, na tulizungumza naye, lakini kabla ya kuwa kichaa kuna matatizo mengine yalijitokeza. Sasa sijui mamangu, kwanza kwa hili unaweza ukatusaidiaje, ama pia ushaiweza kushuhudia jambo lolote juu ya matatizo ambayo mimi nimeweza kukuelekeza?
Hapa la kulishuhudia kama ile tukio mlilosikia kama wiki hivi au wiki mbili au zilizopita, walikuja wale vijana wakiwa wanne
Walikuwa wanne vijana,
wakaingia ndani wakaulizia kwanza. Baada ya kuulizia mganga yupo hayupo, ametoka. Kufanya wao wakavamia tu. Baada ya kuvamia kufanya fujo, vurugu vurugu, kutoka mara timua timua, wakatoka zao nje. Kabla hajatoka mwenyewe akaingia.
ni kwamba aliingia kilingeni.
Kufanya vurugu vurugu wao wakatoka zao. Ila hawajatoka mwenyewe kafika.
Wewe kipindi hicho ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwepo hapa hapa katika shughuli zangu mimi, nafuafua hapa. Kakuulizia, wakaulizia ndani, mimi nikaona labda ni wateja tu wa kawaida. Nilipoona vile mimi nikashangaa, mara mwenyewe ndo kafika. Baada ya kufika vipi wale wanaendelea kufanya fujo. Kusisi wala hawajanielewa, kaambiwa mama tulia. Nikatulia kwanza, yeye akaendelea nao. Pale waona zile nguvu, sielewi mwenyewe alichofanya ni kitu gani. Wale wakaganda
Wote wanne
wote wanne. Lakini wakawa wamesimama tu moja kwa moja waongee.
wakaganda, ni kwamba katika zile purukushani hizi.
Purukushani wakawa wametulia. Mimi sikujua pale ni kitu gani.
Na ilichukua muda gani mpaka kuweza ku
Kama dakika 10 hivi.
dakika 10? Dakika 10 watu wamesimama tu.
Mimi nikajua pale wenyewe kwa vile vijana wanaongea mambo yao. Mimi huku naendelea na shughuli zangu. Mara naona yule kule anaendelea, wale wamesimama vile vile. Ikabidi nimuite. Asumani, Asumani. Vipi? Mama tulia. Mimi ikabidi niingie hapo ukumbini. Kuingia ndo nakuta wale, nikamwambia mwanangu. Ikabidi nimwambie mwanangu haya mambo sio. Na aliyekosa yote huwa anasamehewa. Ninachokuomba nembo wao wafanyie subira. Kweli yeye akanisikiliza kama vile mzazi. Anachokifanya nakijua yeye.
Kama mzazi akakusikiliza,
Sikiliza. Wale wakaondoka. Kuondoka wale hawakuongea tena kujibu. Imefika hii ni hizo hizo vurugu vurugu walizofanya tu basi, lakini alichokifanya yeye mimi sikifahamu.
hawakufanya chochote kile, ni kwamba walivyoganduka ile, hawakuzungumza chochote wale vijana.
Hawakuzungumza tena, wakawa kama kidogo wameweseka. Baada ya kutoka pale, tumekaa muda siku 3, tunasikia katika wale mmoja wapo kachanganyikiwa na akili.
Ndio hilo ambalo sisi pia limetufanya tuweze kufika hapa.
Na ndio hilo.
Kuna matukio yote mengine mtoto wako ashakuyafanya naye umeshuhudia live, tukiachana hili,
Katika matukio hayo
kwamba ni matukio ya ajabu kama haya,
sijaona bado.
hajawahi kumfanyia mtu ubaya kabisa,
Hajawahi.
ila ile tukio ndo mara ya kwanza,
Mara ya kwanza katika kusaidia tu, kwa kusaidia labda mtu kaletwa ipo hivi ipo hivi, kweli anamsaidia.
ila sio kufanya hivi ambavyo alikuwa amefanya. Wewe unahisi ni kitu gani?
Kwa hapo siwezi kujua. Anajua yeye mwenye mtaalamu, kwa sababu mimi sina utaalamu huo.
Hii ni hatari. Dakika 10 watu wamesimama tu wafanye chochote.
Kama hivyo tulivyosimama hapa. Sasa sijui labda mnaweza mkauliza humo ndani.
Na tunaweza tukampata mtu mwingine ambaye naye alikuwa ameshuhudia tukio.
Manake mimi nilikuwa kwa nyuma hapa. Humo ndani yupo mdogo wake.
Wake, ina maana mwanao mwingine. Una watoto wangapi?
Watu wangu watatu.
Wote wa kiume ama kuna
Wawili wa kiume, mmoja wa kike.
ndio huyo ambaye amesema mdogo wake? Ah, okay. Tuonesha naye ndo alikuwa anafika. Hongera sana.
Asante.
Sawa. Hivi kuna hali ama namna yote ya kujivunia kuwa na mtoto mganga? Na wengi wanasema kwamba ni imani za kishirikina hizo, hazitakiwi na nini.
Ndio anasema hazitakiwi, lakini katika anapokuwa amewasaidia mtu huaga naona ni faraja. Anaweza akaletwa mtoto anaumwa, akapewa tu hiki nenda nacho, mtoto akapata nafuu akaja anacheza. Hata huyo pia anachanganyikiwa, yupo katika mihangaiko, anaweza akaja mwenyewe, imani yake pia atamponya, labda afanya ni majaribu tu. Ndio siwezi kuelewa mimi na wewe. Mimi ni mzazi tu, na ile ni shughuli yake kama shughuli zake nyingine.
Baba vipi, yupo?
Hayupo.
Hayupo. Kuna mawili. Naona kwamba mbele za haki ametangulia ama mbele, okay, basi Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mbele za haki.
Pole sana pia.
Amen.
Kwa sasa ni mama ambaye uko na watoto peke yake na unapambana pia.
Pambana.
Sawa, ila kuna swali moja tu nataka nikuulize, huenda pia nawe ukatuambie. Wanasema kwamba mganga anaweza akafanya chochote kile kumfanya mtu awe tajiri na nini, awe katika maisha mazuri na nini. Hii unaizungumziaje kwa upande wako? Na nikiangalia mazingira ya familia vipi? Kwa nini labda mtoto wako pia asifanye jambo fulani
Kwa hilo kwa kweli ni changamoto.
Okay. Mama, mimi nashukuru sana bana, labda tu nikuache uendelee na kazi. Lakini pia huyo mdogo wake unasema tunampataje? Huyo wa kiume.
Yupo ndani.
Unaweza kutuitia?
Naweza kumuita.
Tuitie basi mamangu, tupo hapo tunamsubiria.